Jambo ambalo labda tulizungumzia sana ni ya kwamba Tanzania ilianza na msingi thabiti, msingi wa awamu ya kwanza ya Mwalimu Kambarage Nyerere, akachangia Mzee Ali Hassan Mwinyi, akachangia Benjamin William Mkapa, akachangia Jakaya Mrisho Kikwete, akachangia John Joseph Pombe Magufuli. Sasa amekuja Daktari Samia Suluhu Hassan na amepiga hatua za haja na hoja, na kilichoko ni ya kwamba uchumi wa Tanzania inaendelea kuwa na wawekezaji wengi tu wanakuja katika Jamhuri ya Tanzania kwa kuwa kuna uwazi na pia kuna sehemu mbalimbali ambazo zinawavutia wawekezaji na wajasiriamali, na ni jambo ambalo wengi wanajivunia katika nyanja za kisiasa na katika sehemu mbalimbali. Sasa Tanzania inashabikiwa kwa kuwa kuna utulivu fulani, kuna uwezo wa kubashiri ya kwamba ukiweka shilingi yako moja basi utavuna na shilingi zako tatu au nne, na wakati unataka kushughulika na fedha hizo nje ya nchi ya Tanzania pia kuna uwezekano. Kwa hivyo ni jambo la kulipigia debe kama sisi ambao ni wakereketwa wanajumuiya, ikiwa Tanzania imeendelea jinsi inavyoendelea. Na angalia katika sehemu ya Kawe kwa mfano, bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, gasi asilia ambayo imetoka Mtwara, sasa inaweka msingi thabiti kwa wawekezaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.